TOKEA BABA AINGIA UDA mambo si mazuri, Mr. Speaker. Gachagua alikuwa anaelewana na Ruto vizuri, lakini baba alipokuja tetea serikali kitumbua kilingia mchanga. Mambo yamebadilika. Kwa sababu tukiuliza ni kitu gani ambayo huyu William Samoei Ruto amenyanyasa Gachagua ama naibu wa rais, huwezi pata.
Nikiwa katika bunge la Changamwe, nafikiri na ningependa kuchangia huu mjadala ambao mnaongea kuhusu bwana Gachagua. Gachagua from the word go, nikiwa hapa Changamwe na pia nikiwa na wananchi hapa Changamwe, tulikuwa tunajihisi kama sisi kuwa ambao ni watu hatukutoka katika jamii hiyo, tulikuwa tuna deputy president. Kwa sababu huyu bwana Gachagua ni huyo huyo, kila wakati alipokuwa anaongea mara nyingi anasema watu wangu, watu wangu. Na mimi nikiwa niko hapa Changamwe ambao ni Mijikenda, nilikuwa najihisi ya kuwa mimi sina deputy president. Kwa hivyo nashukuru sana hawa wabunge ambao ni 48 ambao walikaa chini wakaona ya kuwa huyu kiongozi wao ambao ni bwana Gachagua anatoka katika mahali hapo hapo hapo, waliona ni kama kuwa walikuwa wanawatenga na Wakenya wengine. Na nashukuru sana ule mwamko ambao wameutoa wabunge 48. I think ni wabunge wenye busara sana, wakaona hapa sasa ni bora wamuondokee huyu mtu ambaye huyu mheshimiwa ambao anaitwa Gachagua, waende kwa mheshimiwa mwingine ambao ni Kindiki. Nafikiri hawa wabunge wameonyesha jambo la busara kuwa wao si wa kabila katika Kenya hii, lakini kama tungeelekea katika mrengo huo wa ambaye bwana Gachagua alikuwa anataka kuelekeza Wakenya na watu wengine, nafikiri kwa tuelekea kama nchi ya Kenya mahali kubaya. Kumbuka pia katiba inasema kuwa Gachagua mwenyewe anakaa anasimamia ile urais, na katika ile urais angekuwa afahamu ya kuwa yeye ni the symbol of the national unity, yani ni kiungo ambacho kiweza kuunganisha Wakenya kwa pamoja, na yeye kwa upande huo tayari alikuwa tayari amefeli. Kwa hivyo hata mimi ningependa leo hii mswada huu ndo haraka haraka awe impeached, kuweko mwingine. Nafikiri tutakuwa tunaelekea vizuri, na endapo mswada huu utapelekwa bungeni na huyu bwana Gachagua awe impeached, I think itakuwa ni kitu kingine ya busara sana, na mimi naunga mkono hawa wabunge 48 ambao wameamua kumuondokea bwana Gachagua na kuelekea kule upande mwingine kumunga yule bwana Kindiki. Mimi nafurahikia sana. Nimemaliza.
Nashukuru sana kunipa nafasi. Jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa na pia mwanabunge wa Changamwe. Naenda moja kwa moja, Mr. Speaker, kwa mada yetu ya leo kuhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Mimi kwa mtazamo wangu ninaongea kama serikali, sababu mimi mtetezi sugu wa serikali na niko ndani ya serikali na serikali inafanya kazi vizuri, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya William Samoei Ruto. Kila kitu nafikiri kwa sasa, Mr. Speaker, iko sawa, tuko na amani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mr. Speaker, mimi sitaki kukudanganya, nataka niongee tu kwa ukweli, kwa ufasaha wangu vile najua ya kwamba TOKEA BABA AINGIA UDA mambo si mazuri, Mr. Speaker. Gachagua alikuwa anaelewana na Ruto vizuri, lakini baba alipokuja tetea serikali kitumbua kilingia mchanga. Mambo yamebadilika. Kwa sababu tukiuliza ni kitu gani ambayo huyu William Samoei Ruto amenyanyasa Gachagua ama naibu wa rais, huwezi pata. Kama ni mawaziri waliregeshewa wote, mawaziri wote, hata wakaongezewa Attorney General. So yale mambo ambayo yanatendeka hata sisi yanatutamausha ya kwamba labda tu jamii ya mlima wanaogopa kukaa karibu na Raila Amolo Odinga. Na mimi naomba Mungu atusaidie, kwa sababu vile Gachagua jana aliongea na ujasiri bila uoga, na ni mtu ambaye tulimpa kura. Lakini Mungu atusaidie angalau huyu mzee apate kazi. Sijui akikosa hiyo kazi narudi tena uungane na Raila, sijui sisi tutakuwa wapi, Mr. Speaker. Lakini tunaamini maombi yetu, tunamwombea huyu mzee apate hiyo kazi na turudi kama jamii ya Kenya Kwanza, tuelezane, tuseme mzee amepata kazi, yuko Ethiopia. Kwa hivyo siasa zetu tusipangeni upya, tuheshimiane, tufanyeni kazi kwa amani, kwa sababu kufikia sasa hii mawaziri wote ambao sisi tulipokonywa, si Mijikenda, Mr. Speaker, Wagiriama tulipokonywa kiti yetu ya Aisha Jumwa, na hatuandamani, hatuendi kwa runinga kulalamika, lakini Gachagua amepewa nafasi zake zote, lakini bado kuna vitu ambavyo viko na sitofahamu. Mimi ninaongea nikisema hivi, Kama si Gachagua hatungeona hii serikali. Kama vile leo Raila anaitwa Prime Minister sababu ya Ruto, Mr. Speaker. Na sasa tunasema serikali ya Kenya Kwanza ni sababu ya naibu wa rais Gachagua. Hivyo basi nyinyi watu ambao mmekuja kutusaidia, ukisaidia mtu usilalie mattress yake, we msaidie ukiwa nje, na baadaye ukimsaidia mwachie afanye maamuzi na watoto wake na wajomba zake na watu wake. Haya mambo ya kwako mmekuja mmetusaidia, baadaye mnasema ninyi ndio wasomi, sisi hatukusoma. Oh, Gachagua ni mkabila, inafanya sasa Gachagua anaonekana kana kwamba si mtenda kazi. Mr. Speaker, ninasema ya kwamba Kenya Kwanza tuko imara na serikali tumejipanga. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Osoro. Napenda kupeana hoja zangu kwa upande wa Mount Kenya ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliongea kwa media na akatoa malalamishi yake. Kulingana na Mount Kenya, Gachagua alisimama na Ruto 2022, akapigana na yeye na akaonekana anaweza simama Mount Kenya na anaweza ongea kama jamii moja. Na kusema ukweli, na walikataa Kingpin ambao ni Uhuru Kenyatta ambao aliwaambia wapige kura kwa Azimio, lakini wao wakasema hapana, wacha tuende kwa Gachagua. Kwa hivyo number one, msidharau huyu Gachagua ambao mnaita village man. Village ako na eneo lake, ako na mahali ambapo anasikizwa. Number two, tukiangalia vile Gachagua anajipanga, enda 2027 Gachagua akiwa anazindua party yake hiyo, watch the political arena, mtapata Gachagua atakuwa na political bargaining katika UDA ama katika serikali yoyote, utampata akiwa na chama yake, kwa maana washagundua ya kwamba Mount Kenya waliingia kwa serikali bila party, hawana say, wao wanapangwa. Yoyote, mgeni yoyote anaweza tolewa, mwingine aingizwe. Ndio maana Gachagua hana sehemu ambayo ana play vizuri. Kwa hivyo chenye anapanga saa hii ni mambo ya 2027 ndio inaendelea kupangwa in Mount Kenya. Ndio maana unaona migogoro nyingi inakuwa, lakini hiyo haimaanishi Gachagua amegeuka kando. Bado yeye ndio kiongozi, kwa maana ukiangalia between yeye na Kindiki, Kindiki hajakuwa na popular in Mount Kenya. Gachagua bado anaongea in Mount Kenya, anasikizwa. Kuna watu wengi wanamsikiza ukilinganisha na Kindiki. Kwa hivyo Kindiki ni mtu wa maneno machache. Gachagua ni village man. Gachagua ni preacher. Gachagua ni mtu wa maombi. Kwa hivyo akirudi kwa maombi, aenda akabadilisha Mlima Kenya ikarudi kwa taneli moja. Kwa hivyo tusimuunderrate ama tusimuone ameshindwa kuunganisha Mount Kenya. Kukifika wakati wa siasa, tutajua mlima unaelekea wapi. Lakini kitu ambacho tunajua, ikifika 2027 mlima utapiga mahali pamoja, utakuwa umepasuka. Wengine watakuwa kwa Gachagua, wengine watakuwa kwa Ruto, wengine watakuwa kwa Kindiki. Kwa hivyo mlima utasimama vile ulikuwa unasimama miaka ingine. Kwa hivyo tunaona ni mipangilio ama ni maandalizi ya 2027 ndio inaendelea kujipanga. Asanteni sana.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi naongea hivi, kiongozi si mwingi wa maneno. Kiongozi si mtu wa kuongea sana. Vile mimi ni kiongozi, naongeanga maneno manne tu. Ya kwanza, Gachagua ground ako nayo. Gachagua na ground ya Mount Kenya. Number 2, William Ruto si kiongozi. Ana mwingi wa maneno. Ukiwa kiongozi, mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna siku amesimama juu ya gari aseme nitatengeneza barabara ya Changamwe pale, ile flyover, ile reli, ile Dongo Kundu. Hakuna siku Uhuru ameiongoa. Uhuru ni kiongozi. Tusimlaumu Ruto. Ruto ni kama nini? Wale wanajua wana Chelsea, wale wafani wa Chelsea ni kama Didier Drogba. Didier Drogba hawezi chenga chenga mbili tatu. Yeye ni sharpshooter, ni kufunga tu akipewa pa. Uhuru, yani Ruto anakuanga hivyo. Nataka kumaliza, mama ongee. Saa hii mahali imefikia Wakenya, si ile wakati wa Moi. Wakenya saa hii tunajua nini inaendelea. Hata si Ruto alituambia anauza airport, ni Wakenya waliuguguli na ni Mkisii alijua. Unajua Wakisii ni werevu. Mkisii akapiga simu kutoka Ufaransa akaambia Mkisii mwenzake, sitaki kusema kwa sababu ya usalama. Nchi inauzwa. Nchi inauzwa. Sana sana Wakisii wanalinda nchi ya Kenya na wanapenda hii Kenya.
Sana sana mwenye ako ground saa hii Raila aliachia kazi opposition ni Mkisii, wale wenye wanasimu wanamuona. Anaitwa Morara Kebaso. Kwa hivyo sisi tunatakia hii nchi mazuri, na nyinyi wenye mnaingia kwa serikali msione ati nyinyi mmepitia kusalitiwa. Atachukua Gladys Wanga na atamtesa hivyo hivyo vile anatesa huyu. Kwa hivyo usichekelee mwenzako akinyolewa na wewe yako tia maji. Mama.